Abtili kulla sihri ma'qulin mashrubi. Ee Mwenyezi Mungu, batilisha kila uchawi wa chakula na wa chakula wa kulishwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-karim. Bismillahil wahid al-ahad as-samad al-ma'bud. La ilaha illa anta rabbal wadud. Amma ba'd. Ama baada kumtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambayo ametupa ya uhai na uzima na neema ya kuishi. Tunapumua katika pumzi ambazo Mungu ametupa, hatulipii pumzi zile. Amemuumba mwanadamu katika ulimwengu huu, akamweka duniani, akamfanya kuwa khalifa. Khalifa yule akamwekea njia mbili, imma shakiran wa imma kafura, njia ya kushukuru au njia ya kukufuru. Zote ni njia ambazo mwanadamu amewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walio wengi wanaitafuta njia ya haki, njia ya ukweli, na walio wachache ambao hawa wanahitaji kuelimishwa ili warudi katika njia ya kweli. Sote waliopotea na wasiopotea, lengo letu sisi sote tunyoke katika mstari uliokuwa umenyoka. Kwa ndio maana sisi tupo na wale wapo na yule yupo, ili mradi kuwaweka watu katika njia ambayo ya sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Katika vipindi vyetu hivi vya leo, kama tulivyoeleza katika mitie mambo mbalimbali, leo tunakwenda kuizungumza tafsiri ya ndoto ya kulishwa vitu, au yule ambaye ataota anakula vitu. Kwa mfano, anakula wali, anakula nyama, yupo kwenye karamu, anakula ndizi, anakula vitu vya aina mbalimbali. Je, mtu huyu ana tafsiri gani katika ndoto? Je, ndoto ile ina maana gani? Na maana yake ni nzuri au ni shari inakuja au ni maeneo gani? Lakini kwanza tunakwenda katika elimu hii ya ndoto. Kwanza tujue kwamba ndoto ni nini au ndoto ni kitu gani? Nikisema ndoto Kiswahili ni kuota, yaani mtu amelala usiku akaota. Ina maana ndoto lazima ulale uote. Kwa hiyo zinakuja ruya mbalimbali, unaota katika maeneo mbalimbali, unaota katika vitu mbalimbali, ndio maana ya ndoto. Na ndoto hizi hazikuanza leo, tangu enzi za nyuma. Nabii Yusuf alitafsiri ndoto, Nabii Yakubu alitafsiri ndoto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo vinajulikana, yani kuota. Na kuota lazima mtu alale, ingawa kuna wengine wanaota kalala yumacho, unasema nimeota 50-50, ni kwa macho nimelala, vile vile ni ndoto. Lakini jambo la kwanza, wafaqana Allah, lazima ujue inna mimma yahtaju ilayhi almubtada, mfasiri wote wa ndoto, an ya'lam anna jami'i ma yara fi almanami ala qismaini, lazima mtu ajue katika ndoto basi kuna ndoto aina mbili. Ndoto zote duniani zimegawika katika ndoto aina mbili, kadri utakavyoota, uote utakavyoota, lakini kuna ndoto aina mbili. Qasmun min Allah ta'ala, kuna ndoto ambazo mtu ataota hizi zinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa salih, hizi ni ndoto njema ambazo walizoota watu wema. Kwa mfano Nabii Ibrahim alivyoambiwa kwamba umchinje mwanao Ismail, akasema inni ara fil manami an adhba'uka, nimeona katika ndoto na kuchinja. Basi akamwambia ya abati, babangu, if'al ma tu'mar satajidunani insha Allah sabira, fanya ulivyoamrishwa na Allah. Maana ndoto ni sehemu ya ujumbe kwa mitume waliopita kabla yetu sisi katika habari ya wahi, ni sehemu ya 46 katika sehemu ya wahi. Kwa hiyo Nabii Ibrahim akataka kumchinja mwanawe, lakini aliletewa kondoo, akaambiwa kad sadaqta ru'yatika, umetimiza ile ndoto yako. Na maana ndoto hizi zinatimiza katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo mtu anapoota ndoto, ikiwa ameota ndoto za Mwenyezi Mungu, nazungumzia ru'yatu salih, ndoto njema. Umeota labda umekwenda Maka, umeota labda umefanikiwa kupata kazi na kweli ukapata kazi. Umeota labda umepata maisha mazuri ukapata kweli maisha mazuri. Umeota labda umepata nyumba na kweli ukapata nyumba. Umeota unaswali kweli ukaona unafanya ibada. Umeota labda unafanya adhkari mbalimbali. Hizi ni ndoto ambazo zinakuwa min dhalika huwa salih, ni ndoto ambazo njema. Lakini nyingine, wa in kana jamia ay sadiqa Wa ghairi ma khalaqa Allah ta'ala, na kuna ndoto ambazo zinakuwa ndoto zile zina ukweli ndani yake kama hivyo nilivyozungumza, lakini wa insali min dhalika huwa sadiqu alladhi jaa bil bishara, na kuna ndoto ambazo zinakuja za ukweli, zimekuja kama ni bishara kwako. Ina maana kuna mtu akiota jambo limekuwa, basi ndo Mungu alikupa bishara hiyo, amekupa nadhiri hiyo, amekukadiria hiyo, kwa sababu Mtume alisema kwamba ndoto zimegawika katika maeneo hayo. Lakini vile vile wa amma almakruhu fil manami, ama zile ndoto mbaya mbaya. Almakruhu fil manami, zile ndoto mbovu mbovu, zile ndoto za kichawi, ndoto za kutishwa, ndoto za kupaa, ndoto za kitu gani, za kula vitu. Basi makana taruan au tahzina batila, hizi ni ndoto ambazo utakiwa uzifanyie utaratibu kuweza kuzitoa. Na leo katika ndoto hizi makruhu ninakwenda katika ndoto ya kulishwa vyakula ndani ya ndoto. Kwa mfano, labda mtu umelala, ikawa kawaida yako wewe ni kula, umelishwa, amekuja mtu amekulisha embe, amekulisha mandizi, amekulisha vitu vya ajabu, basi ujue ndani ya tumbo lako kuna sihiri ambazo zitaingia, kuna uchawi ambao utaingia, kuna vitu vibaya vinaingizwa, na hii kitaalamu tunaita mat'amu sihriya, vyakula vya kichawi. Ina maana mtu akiota anakula, hapo anaingia katika mat'amu sihriya, vyakula vya nini? Vyakula vya kichawi. Na vyakula vya kichawi hivi vinaweza kuwa faijal, vinaweza kuwa hanjal. Nimetaja majina ya Kiarabu, ni vyakula vya faijal ni jina moja na hanjal ni jina moja, ambavyo vinachanganywa na wachawi, vinatengenezwa katika ustadi mkubwa sana, halafu anatiwa mtu katika mwili wake hali ya kuwa amelala, anamiminiwa kwenye bakuli hivi, anamiminiwa katika mwili wake, anaingizwa sihiri. Hapo ndo mtu anatokea dalili. Ina maana unapokula vyakula vya usiku ndani ya ndoto kuna dalili zinajitokeza. Dalili gani? Dalili ya kwanza, utahisi mwilini mwako kuna vitu vinakutembea, yani katika mwili unahisi kuna vitu vinatembea, katika dalili ya kwanza. Dalili ya pili, utahisi kwamba tumbo lako kuna kitu kinanguruma, ndani ya tumbo kuna kitu kinacheza, kinanguruma katika hali mbalimbali. Dalili ya nne, utahisi kichwa chako kinakuuma sana. Dalili ya tano, utahisi mwili baridi, mwili moto. Dalili ya sita, utahisi kutamani kupiga makelele. Dalili ya saba, utahisi kuchagawa au kupandisha majini. Kuchagawa au kupandisha majini. Dalili ya saba. Dalili ya nane, utahisi tumboni kwako kuna kitu kinatembea kwa wakati maalum. Yaani nafika kipindi kinatembea, nafika kipindi hakitembei. Kwa wanaume unahisi nguvu za kiume zinapotea, unahisi tumboni kwako kuna chini ya kitovu kuna kitu kinauma, unapokula chakula unahisi kama chakula kile ukila kidogo tu basi ushashiba. Yaani kuna watu ambao wanahisi wanalishwa vitu usiku, wakila kidogo tu washashiba. Lakini kukonda sana, unaweza ukakonda kwa sababu usiku wewe unalishwa, unamiminiwa vitu vya uchawi, mwili wako kama ni mnene unapungua kadri ya siku na unadhoofika mwili kutokana na hali ya vyakula ambavyo unakula. Basi yudhaafu ila shaitani, hii ni vitu ambavyo anavileta shetani katika usingizi wako. Wal makruh, na vitu hivi kana taruan tahzina, vinaleta huzni na vinakusababisha wewe ujiulize kwa nini kila siku wewe unalishwa wewe tu vitu hivi. Vinakuwa ni hii ni program maalum ya mchawi. Kumlisha mtu usingizini ni program maalum ya mchawi, na wengi wanaota ndoto hizi inakuwa tayari washafungwa katika zile chale 47 za kichawi. Kuna chale 47 hizo anafungwa mtu ambaye analishwa uchawi katika mwili kupitia aina mbalimbali. Lakini vile vile anasema yuuddu ila alfitna walghairi duna ta'dhiri min adh-dhunubi walazimatu min khaflata walsadra min a'mali almuhlika, kwamba mtu anapooteshwa hizi ndoto za kula kula hizi ndoto za kichawi za mashetani ni a'mali almuhlika, ni vita katika vita vya kichawi au vita vya uadui shetani. Anakuletea zile a'mali almuhlika, yani mandoto maksudi ili wewe upate matatizo katika ile ndoto ambayo unaota. Maana ndoto hizi wengi wanaota ndoto za kulishwa vitu wanakuwa wanahangaika sana ndani ya ndoto. Mtu akitaka akiegemea huku anaona tafrani, akikaa hivi anaona mara kala ndizi, mara kala kitunguu saumu, mara kala wali, mara kala nyama, ile mradi. Na hata ukimwamsha asubuhi, basi wallahi alazim ile harufu ya ule wali upo ndani ya mwili wake. Tukasema wallahi alazim, hawa watu ambao wanaota ndoto hizi tumeandaa dua, watu unifate nyumbani kwangu pale Vikindu, wewe panda gari shuka zako pale Vikindu, Dar es Salaam Vikindu mwisho, ulizia kwa Sheikh Salum Damba ili tuweze kukufanyia dua ya mtu ambaye anaota ndoto hizi aweze kutapika, aweze kubatilisha isiri, na isiri ya kulishwa katika ndoto inatapika. Yani mtu akisomewa dua maalum, basi wallahi alazim, ikiwa ni herizi, ikiwa ni uchawi, ikiwa ulilishwa Mwili wako. Kuna watu wanafungwa mpaka mwili unafungwa mwili, akienda kwa bosi hauonekani, akienda kufanya kazi amefungwa, akienda huku amefungwa, sababu taadhiri ila al-a'mali al-muhlika, amefungwa kwenye ndoto kupitia uchawi huu. Kwa hiyo amefungwa, amefungwa, mwisho anasema ati nyota yake imefungwa. Sio nyota, sio nyota, umefungwa kupitia uchawi huu, sababu usiku vyakula unavyokula au vitu unavyolishwa vinasababisha wewe utafungwa mwili. Kwa nikasema wallahi alazim, upande daladala shuka zako tani Vikindu, ukishakushuka Vikindu ulizia kwa Sheikh Salum Damba ili tarehe 27 uweze kuingia katika dua kubwa ambayo nimeandaa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale watu wa mbali ambao wanalishwa vitu wako Marekani, wako Ulaya huko, wanalishwa vitu wao wanaweza kuja katika njia sasa kunifuata, kuna meshaka na mimi ni mmoja katika Waafrika wa ndoto hiyo ya kulishwa kitu katika aina mbalimbali. Kwa hiyo wal a'mali almuhlika, hii ni ndoto ambayo mtu anaweza kufanyiwa kwa sababu kama kutiwa adabu. Na maana mchawi akitaka utiwe adabu sizai. Kuna mimi mmoja ameniambia kwamba mimi shekhe nalishwa kila siku singizi na mimi mimba yangu hazikai, nikibeba ujauzito mimba zinatoka. Nikamwambia ndio, kwa sababu wewe huna tatizo la hospitali, lakini kwamba ujue una tatizo na wachawi hawa. Hivi vitu wanavyokulisha wanakwenda kufunga uzazi, wanakwenda kufunga tumbo lako. Kuna watu wanapata matatizo mbalimbali ya matumbo, tumbo vitu vinatembea, wanahisi nywele zinasumbua kwa sababu ya mitihani ya mbalimbali. Al-khaliqu li jamii ma yara fil manami min khairin au sharri, mtu lazima atambue katika vitu ambavyo anaviota katika usingizini kunakuwa kuna vya kheri na vya shari. Lakini sidhani wewe kama utaota unalishwa pilau au upo katika mikusanyiko ya watu wana sherehe na wewe unakula alafu unalishwa vitu vya ajabu ukasema ndoto ile ni ya kheri, ile ndoto itakuwa ya shari. Mimi nasema ndoto ile ya nini? Ndoto ya shari. Na kwa mtu kaita ndoto ya shari tayari ushaingizwa katika mabano ya wachawi mbalimbali. Wa imma ikhtilaf almuwajjab lilghasli mudha'afu ila shaytani, akasema shekhe katika kitabu hichi cha Al-Ahlam wa Ta'tiru al-Anami cha Imam al-Haramain Ibn Sirin wa Ibn Busi, wametafsiri ndoto huko, wanasema katika ndoto hizo wanasema kwamba mtu huyo basi lazima zipatikane zile al-ghasli, kukoshwa katika zile ndoto. Na maana ndo ametumia neno la kukoshwa kwamba zile ndoto ili ziondolewe, ili ndoto zile mbaya ziondoshe. Kuna njia ambazo unaweza kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuondosha ile sihri. Kwa hiyo ukapata dua maalum na ukapata vitu maalum na ukapata hata madawa za kuondosha ile sihri ambayo imo katika tumbo lako.
Koja.
Kwa hiyo sasa tukasema kwamba lazima mtu anapoota ndoto hizi ili tujue jinsi gani ya kumsaidia katika hali mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni ndoto ambazo ni a'mali al-muhlikati almuqtada fi min almat'ami, lakini mtu ambaye anaota vyakula au alkhaliji minhu kalladhi yasabba min dhalika ila alyaqadha. Mara nyingi vyakula mtu mchawi akiamua kuvileta anatafuta timing wakati wewe umelala, na kwa sababu umelala anajua mbinu gani ya kukuingia wewe. Na watu kama tukilala tuombe dua, tufanye adhkari, sababu tunafuatwa. Kuna watu wanafuatwa Ujerumani, mtu anaota usiku analishwa kitu Ujerumani, mtu anaota usiku anakabwa yuko Holland, mtu anaota usiku analishwa pilau. Kuna mama jana amenitumia message, ameniambia usiku naota nakula nyama za watu. Subhanallah. Sheikh, ndoto hii vipi? Nikamwambia hiyo si nyama za watu, huo ni ubaya ambao wewe unalishwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo aliyaqadhati kwamba zinakuja katika usingizi, wala faidatan fi walaysa litabaa fihi san'un lit'am. Na mtu anapoota amekula vyakula basi hana faida kama labda ameshibishwa katika ndoto, hapana, ila ubaya amedhamishwa kulishwa ubaya katika aina mbalimbali. Kwa hiyo lazima huyu afanyiwe dua maalum, sababu almuwaqidu ila sihri, yule aliyewakilishwa kumfanyia ubaya ameambiwa atumie njia ya ndoto, njia ya usingizi kumfanyia ule ubaya. Lakini vile vile hizi ndoto zina maana, na mtu sio mtu, kila mtu anatafsiri ndoto, au sio kila mtu labda ana uwezo wa kuweza kujua habari za ndoto, ili isipokuwa kuna watu ambao wanaweza kutatua ndoto hizi na wakajua na wameelezwa an yaqdi ru'yahu illa alimin au nasihan. Huwezi kumhadisia mtu ndoto yako isipokuwa mtu alim, mtu mwenye elimu au mtu mwenye nasaha, yani mzee ambaye ana nasaha kubwa sana, ambaye ana upeo au mtu mwenye elimu. Lakini leo mtu anaota anakula nyama, anaota labda anakula vitu vya ajabu, anamtafuta mlevi na mababa, mimi nimeota. Sivyo, tuulizeni sisi tuweze kujua tatizo umeota nini. Sasa kuna ndoto ambazo unaota za kheri, pengine kuna kheri mbele inakuja, lakini huwezi kujua. Lakini kumbe kuna shari ambayo kama hii tunakwambia leo ya kuota kulishwa vitu imekujia, lakini huwezi kujua kwamba ndoto ile itaweza kuwa ina maana gani. Hata idha dhanna anna ru'ya tahsana rai, Lazima ndoto bwana zinakuwa zina rai. Rai maana yake kuna vitu maalum. Wa inna dhanna an lil alami qala khairul lana wa sharru li'adaana. Na maana mtu anapoota ndoto mbaya unamwambia ikiwa ni shari basi iondoke, ikiwa ni khairi ikufike. Khairun natahu wa sharru natawaffahu, ikiwa ni shari ikupate, ikiwa ni shari ikukinge, ikiwa ni khairi ikupate. Ndio Mtume alivyoamrisha kwamba mtu akiota ndoto mbaya kama hizi basi anakuja kwa mwalimu. Lakini jambo la kwanza yule mwalimu anamwambia ikiwa ni khairi basi uipate, ikiwa ni shari basi tuiondoe, tumuombe Allah tuondoe na kuondoa kwako hii ndoto, ufanye dua upate kinga. Mwili ushaharibiwa, ushatupiwa vitu, ushajazwa vitu vyote kwenye mwili, ushalishwa madude yote ya kichawi katika mwili wako. Hebu niambie, utapata kazi, utapata uzazi, utatembea kwenye kazini, utakwenda Ulaya, utapata kibali cha kuishi, utapata pasipoti? Kwa sababu mitihani ambayo unayo, na usiku unaota tu wewe unalishwa tu, unalishwa tu, unakula vitu vya aina mbalimbali kwa sababu ya mitihani ambayo unayo. Kwa hiyo wanasema kwamba wa anna al-abarata qiyasin wa i'tibara dhanni, muabiri wa ndoto atakiwa atambue katika mambo mbalimbali, atambue ndoto ile, yastainu ala ibarati bi khazaini fil yaqawati, ajue mtu kaota muda gani. Ina maana hata kuna muda wa kuota ndoto, haiwezekani baada ya adhana asubuhi unaanza kuota ukasema ndoto ile ni ya kweli. Ndoto zina muda wake maalum, kuanzia baada ya salati ya isha kwenda juu, saa 8, 6, 7, 8, 9 kabla ya adhana, ndoto zinakuwa mara nyingi zinakuwa mutashabbiati ala al-uqudi wal yaqadati wal bihari wazari. Wakati ile ndoto zinakuwa zinachomoka, zinaingia, zinakaa sawa na zinaleta maana iliyokuwa sahihi mno. Na maana nikasema ndoto hizi katika asilimia 99 ya watu ambao wanalala usiku, asilimia 85 wengi wanaota ndoto za kulishwa vitu. Wengi wanaota ndoto hizi. Tukasema tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ili mtu ajue kwamba mtihani huo aliokuwa nao awezi kuja pale Vikindu, wilaya ya Mkuranga, wilaya ya Mkuranga, wilaya ya Temeke, anapanda gari anashuka Temeke wapi wanaita, anashuka Temeke wapi Vikindu mwisho. Akifika Vikindu mwisho anaulizia kwa Sheikh Salum Damba, kwa Juma Kipofu. Wallahi kuna habari nyingi sana hapo, utaweza kuniambia mimi jinsi gani unaota, matatizo ambayo unayo. Lakini kwa wale ambao wako Ulaya, basi namba yangu ya WhatsApp hiyo wataweza kunielezea, basi Sheikh, mimi nimeota. Lakini katika ndoto hizi kuna aina ya alwanun ta'amiyya, kuna aina ya vyakula. Maanake sio kila kitu kitakuwa kina sihiri. Kuna aina ya vyakula alwanu ta'amia, kuna rangi za vyakula. Kwa mfano nitazitaja rangi tano leo kutokana na muda. Rangi tano za vyakula hatari vya kulishwa mtu katika ndoto, akila vyakula hivyo basi ajue amefanyiwa uchawi tena mkubwa sana. Alwani al-aswadi, rangi nyeusi. Mathalun al-aswadi, kwa mfano mtu kala nyama nyeusi, kalishwa ndizi nyeusi, kalishwa wali mweusi, kalishwa kitu cheusi. Kwa sababu gani kitu cheusi? Anasema al-launu al-aswadi yu'adhimuna as-sihri, rangi nyeusi watu wanaiadhimisha sana wachawi. Wayakuluna innahu mu'atharu al-alami, wanasema rangi nyeusi ina athari kubwa katika kuyafanya mambo yao ya kichawi, sababu wao khufiyatul ayuni, wanajificha kupitia katika giza. Al-lailu, anasema mchango mmoja, anasema al-lailu saharatun yuhibbu al-bataiha, usiku wa wachawi kwao ni kiza kilichokuwa kina furaha. Kwa hiyo mtu anapoona kalishwa vitu vyeusi, kala wali mweusi, kala kitu cheusi, kala kokwa nyeusi, kala sijui sabuni nyeusi, basi ajue amefanyiwa uchawi mkubwa sana wa kufungwa katika mwili wake. Mwili wote unaharibiwa, unatiwa maradhi, hapo maradhi ya sukari, hapo presha, hapo figo, hapo nini, kila kitu kitavumbuka katika aina mbalimbali. Lakini rangi ya pili, al-launu al-ahmar, rangi nyekundu. Hii rangi nyekundu yutlaqu ala sa'ir, ni rangi ya kichawi. Faman raa fil manami alyaqadati ya'satta bil alwan al-ahmari fabaa al-kuffariha, basi mtu yoyote atakayeona katika ndoto usingizini mwake rangi nyekundu, kalishwa damu, kalishwa mbuzi, kalishwa mbuzi imekatwa damu kamiminiwa, au anakula damu, au yupo katika sehemu ya damu, au yeye mwenyewe ameiona damu imetapakaa akaigusa, lakini kwenye ndoto, basi fahuwa min kafaratul idda, basi huyu anatakiwa kutolewa kafara. Ina maana hiyo ni kafara, lakini inakuja katika njia ya usingizini. Kwa hiyo amelishwa, kwa hiyo akila damu ile au akila kitu kile chekundu, basi katika maisha yake kuna misukosuko mikubwa, hasa misukosuko ya kuumwa maradhi makubwa makubwa, ambayo mitihani ile ya kupandisha majini, wale majini wakubwa. Kuna majini ambayo atakuja katika mwili wake, hapo atakuja Subiani, atakuja jini wa jinani, atakuja Katani, atakuja Rubamba, Mashetani wale wakubwa wale wakiajabu ajabu, kabiruhum, kwa sababu mashetani wako wakubwa na wadogo, wale mashetani wakubwa. Na mara nyingi mtu ambaye anaota usiku anakula damu nyekundu, vitu vyekundu, anakuwa ni ule ana jini kiburi. Wale majini kiburi, ukisoma ndio majini kiburi, anakuja yeye kiburi, anakuwa na mimi hata ukisoma Qur'ani siumii, unasoma Qur'ani yote lakini yeye kakaa na kuangalia tu. Basi hawa ni majini ambao wanamiminiwa katika njia ya ndoto, katika njia ya kulishwa na hawa washirikina katika mbalimbali. Kwa hiyo ukiota damu, ukiota unakula damu, ukiota unakula damu ya mnyama, ukiota unakula damu mnyama kachinjwa, lakini na wewe upo unaiona damu, au ukiota damu mtu anatoka damu, au umeota ajali, imetokea ajali, wewe ile damu unaiona, unakwenda kuigusa unainywa, basi ujue wewe una matatizo ya kichawi na unafanyiwa uchawi huwa ahmaru, uchawi mwekundu ambao utakusababishia madhara, na aliyakuwa ile damu unakula katika ndoto ni mtihani ambao unakuja. Lakini namba nyingine, ukiota alwani mukhtalifa, umeota wewe rangi tofauti katika usingizi, umelishwa. Kwa mfano, unalishwa wali mweupe, unalishwa ndizi nyeupe, unalishwa tunda labda, lakini na rangi tofauti. Lakini unakuja katika usingizi unalishwa labda leo umelishwa ndizi, alafu saa 8 ukalishwa tu komamanga, saa 7 ukalishwa wali, saa 9 ukalishwa nyama, yani alwani mukhtalifa, yani rangi tofauti katika vile vitu unavyokulisha. Fahuwa min hadimu sihri, basi huu ni uchawi ambao utakuingia katika mwili wako kupitia katika njia ya chale. Ina maana mtu ambaye analishwa vitu vya usingizini katika vitu vidogo vitaje, vitu tofauti, anakula vitu tofauti, basi huyu anafungwa kupitia chale. Kwa hiyo mwili wake unafungwa kupitia chale. Chale zinakwenda vipi? Akilishwa vitu hivi vinakwenda katika mwili, vinakaa katika sehemu hizi, kunakaa chale, unakaa sehemu hapa zinakaa chale, sehemu za miguu zinakaa chale, sehemu za tumboni, hata hapa katika uso wake. Ina maana mtu yule anakuwa hata akenda kama ana PhD kwenda kuomba kazi, basi zinamulika zile chale, yule bosi anamfukuza. Hata kama alikuwa na mtihani, sababu zile chale ashakula ndani ya usingizini zinakuwa zinamulika katika aina mbalimbali. Lakini na ya mwisho ambayo namalizia, basi hii ndo mbaya zaidi, kuota katika ndoto wewe upo katika mikusanyiko ya vyakula. Wanasema ijtamaa tamagha algharain lihudhuri min ibarahiya tazkuru al-ayyam sahira, yani kuhudhuria katika vile sherehe, yani kuhudhuria sherehe za vyakula. Yani kuna mtu anaota yeye leo yuko katika holi fulani anakula, siku ya pili yake anaota yupo katika holi fulani anakula, siku ya tatu yake katika holi fulani anakula. Basi huyu ndo mbaya zaidi, kwa sababu katika watu ambao wameshushwa kinyota, wamefungwa kimwili, wameharibiwa kimtihani na uchawi huo, sihiri nujumu, uchawi wa nyota, basi huyu ni mtu wa kwanza kabisa. Ina maana huyu amehusikana katika mambo yote. Kwa tunamuomba Allah mtu kama huyu aje ili tumfanyie dua. Atakuja pale Vikindu mwisho, alafu baada ya Vikindu mwisho utaulizia tu kwa Sheikh Salum Damba utafika. Kwa hiyo mtu wa Dar es Salaam, mtu wa Tandika, mtu wapi, panda gari shuka pale Vikindu mwisho, alafu ulizia kwa Sheikh Salum Damba. Lakini vile vile katika jambo hili la kuota ndoto hizi za kula, kuna watu hawaoti wanakula, wanalazimishwa kula lakini hawataki kula. Hawa ni watu wa aina gani? Kwa mfano mtu labda atalazimishwa labda ale nyama, lakini anasoma anaomba kula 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 wewe kula, lakini anapopatua hali ile nyama, basi huyu amshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake, na aendelee kufanya adhkari, aendelee kumuomba Allah kwa sababu ni mtihani ambao unao. Lakini mtu huyu anatakiwa afanye dua maalum inaitwa zajarati tanqudi lisahar, dua ya kupata nguvu kupitia dua ile ili apambane na uchawi. Hii inawafaa sana wale ndugu zangu ambao wako nje, wale ambao wanalishwa hapo Ulaya. Hii zajari sahara tanqudi inawafaa katika mitihani yao, sababu hii inasaidia yule anayeota kule, basi akisomewa dua hii inakwenda kuleta kinga. Yule anayemlisha vitu kwa kufosi anaweza akakimbia kupitia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha dhu quwwati matin, Mwenyezi Mungu ana nguvu katika iko. Tungewaomba ndugu zangu mnifuate katika WhatsApp hii. Ndoto ni mbaya sana hii, ni ndoto nimependa kuizungumza sababu watu wengi wameniomba, shehe, hebu elezea hii ndoto ya kula vitu inakuwaje? Maana wengi tunapata shida ya kula. Lakini kuna mtu anaweza akaota anakula nyama ya mtu, akaota labda anakula mizoga, akaota anakula wanyama ambao washafariki, ndio hiyo mizoga. Basi huyu ni mtu ambaye anakuwa ana matatizo ya kijini, aidha anakuwa na jini simba au anakuwa na jini wale safariyatul udhumi, wale majini ambao wanapenda kukaa katika mizimu, wanakaa katika mapango, wanakaa katika majabali, na nyama yake ile ambayo anakula inakuwa ni nyama kweli, lakini nyama ambayo nyama ya kichawi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika imani ya kheri na tujalie tuweze kufanikiwa katika lile ambalo tunaloliomba. Watu wana matatizo mengi sana, watu wana mitihani mingi sana, lakini la ilaha illa Allah ndio peke yake itatusaidia, na dua hizi mustajaba katika dua ambayo ipo. Lakini mtu kama huyu simwache, kama sisi tunaelimisha. Na tiba yake nini? Tiba yake alifanyiwa uchawi huu wa kulishwa vitu, Anatakiwa asomee dua faqa sihr. Hii hapa dua maalum ya faqu sihri, dua ya kubatilisha uchawi ambao wakulishwa. Na nitaitafsiri kidogo ili watu wajue kwamba haya tunayoyazungumza yapo katika vitabu mbalimbali ili mtu aone. Ina maana dua faqa sihri ni dua ya kubatilisha ule uchawi ambao aliolishwa. Mtu akiwa anakula usingizini, hebu mfanyie dua hii. Sura ya kwanza msomee Suratul Fatiha moja, Suratul Baqara yote, Suratul Al-Imran yote, Suratul Safati yote, Suratul Ashri yote, Suratul Ma'arij yote. Alafu vile vile utasoma dua hii, utaanza mfano zile kubatilisha zile sihri. Allahumma, hapa utaanza kusoma hii hapa, Allahumma arsil alayhim anjazun naqiya wa shi'aban khariqa wa shi'aban harika, Allahumma anzil alayhim ba'satan shadid, Allahumma anzil alayhim ba'satan shadid wa aktabahum la'nahum la'nan kabir, Allahumma aqtili min sihrin wa ta'an wa ba'an wa kana li ayatika alayhi. Unaona hizi aya ambazo unaanza kusoma, lakini vile vile utakwenda katika kuibatilisha ile sihri, unamsomea pale, unaanza kusoma sasa. Kwa mfano, Allahumma alayka bikulli maliki sihri min aljinni bisihratin lilmusammara tusallitu. Unamwambia Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye wewe ndiye ulisababisha akatumwa huyu mfalme wa kichawi akaja katika mwili ule akaleta balaa mbalimbali la kuweza kumfanyia uadui mtu huyu. Jambo la kwanza, ya Rabbi Allah, bismillahi, ya Rabbi, kwa uwezo wako, yubtilu kulla sihri, batilisha kila uchawi. Bismillahi yubtilu kulla sihrin ma'qul, bismillahi yubtilu kulla sihrin ma'qul. E Mwenyezi Mungu, batilisha kila uchawi wa chakula. Bismillahi yubtilu kulla sihrin ma'qul. E Mwenyezi Mungu, batilisha uchawi wa chakula. Bismillahi yubtilu kulla sihrin mashrub. E Mwenyezi Mungu, batilisha kila uchawi wa kulishwa. Ndio wote tuliozungumza leo. Sisemi kitu bila kuonesha mfano na dua yake uione. Usitoke kusema shekhe anasema tu, anajifagilia. Dua zile ziko wapi? Dua ndio hizi, kitabu ni hichi. Alafu bismillahi Allahumma abtil kulla sihrin ma'qulin mashrubi. E Mwenyezi Mungu, batilisha kila uchawi wa chakula na wa chakula wa kulishwa. Ina maana ndio tunaozungumzia leo huo. Bismillah yubtil kulla sirrin ma'qul. E Mwenyezi Mungu, batilisha kila uchawi uliofungwa. Bismillah yubtil kulla sirrin marshushi. E Mwenyezi Mungu, batilisha kila uchawi uliorushwa. Bismillah yubtil kulla sirrin madfun. E Mwenyezi Mungu, batilisha kila uchawi uliozikwa. Bismillah yubtil kulla sirrin madfun. Bismillah yubtil kulla sirrin mahrushi. E uchawi uliorushwa katika maeneo mbalimbali. Bismillah ya'arika kulla sirrin ma'rushi. E Mwenyezi Mungu, angamiza uchawi ambao ni dua ndefu sana hii ya kuweza kumsomea mtu aliyelishwa vitu vya uchawi kwa njia ya ndoto, hata kwa njia ya kawaida. Kwa ningeomba yule ambaye anaota ndoto hizi basi anitafute, hata kama yuko Ulaya, tumfanyie dua. Na usisahau vile vile kuweza kufika ofisini kwangu pale Vikindu kwa Juma Kipofu, panda gari shuka Vikindu mwisho, ulizia kwa Sheikh Salum Damba ni wapi, utaniona mimi nitakufanyia dua hizi. Na wallahi alhamdu kwamba watu wanakuja na wafanyia dua hizi mmoja mmoja, wengi sana wanafanikiwa. Kwa siku nakuwa na watu 10, 20 wanakuja, na watu wanakuwa ni wengi sana, kwa sababu wewe watu unashughulikia wale ambao wanakuja pale tu, lakini kuna watu ambao wako nje vile vile wanakuja na wafanyia dua. Lakini sasa hivi napokea kwa siku watu 20, kwa sababu kutokana na hali na hivi visomo ni virefu, kwa nakuwa labda kwa siku nasomea watu watano au watu sita, kwa sababu inakuwa visomo virefu. Na nikitoka hapo saa 7 nina kazi ya kuingia kwa watu wa nje. Ina maana kuna watu wa nje ambao na wao ikifika baada ya kuswali dhuhuri nafanya kazi kuchukua majina yao kufanya visomo. Na maana na visomo vya namna mbili, asubuhi mpaka saa 7 na visomo vya watu ambao wanakuja wa kutoka Dar es Salaam maeneo hapa hapa, lakini kuanzia saa 7 kwenda juu na visomo vya watu wa nje mbalimbali ambao wana mitihani na wafanyia dua na wananipigia simu baadhi yao, alhamdulillah wamefanikiwa katika mitihani ambayo tunayo. Kwa hiyo inshallah usiache na wewe kufika pale Vikindu mwisho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namba zangu zinapita hapo, nitafute, nipigie simu tuzungumze, ili tujadiliane tuweze kusaidiana katika hali ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Lillahi lana wa lakum, barakallahu alaina jamaa bainakum fi hayy.